Life Philosophy Story. Chat GPT, Meta AI, Meta Artificial Intelligence, Chat Robot, Get Knowledge, All Robots Mind, Technological AI, Human Intelligence Extra, Extra Mind Intelligence, Platform of Knowing na baadhi ya vitu zingine kama Google Platform na zinginezo. Hii ni nini? Asili yao duniani ni nini? Mbona ziwe jinsi zilivyo? Zimetengenezwa kutoka wapi? Na ni vipi zikakuwepo na nia yao na lengo lao ni ipi? Hizi hilo linazingatia teknolojia ya juu sana kutoka kwa Waingereza pande zote kuanzia Ulaya hadi nchi ambazo zinajitambua kuwa ndio mababe na wazito wa viburi. Simulizi hii leo linazingatia sana katika mpango wa teknolojia na vyote vilivyo bora kuliko hatma ya mwanadamu hii leo. Life Philosophy Story. Maana ya neno AI inamaanisha Artificial Intelligence. Hii siyo platform tu jinsi ambavyo nyinyi mwaitambua kuwa ni platform tu ya internet. Hii ni jambo moja ambalo kwa hakika lazima litatisha na kuharibu dunia. Hii ni robot ambayo imeandaliwa na wanasayansi na watafiti wakubwa kuanzia maeneo ya Uingereza. Wamedadisi mambo mazito na kuandaa hii kitu kinachoitwa AI. Kando na kuandaa AI, baadhi ya watu wengine na wanasayansi watafiti pia vile vile kama hawa wanaoandaa AI wakaandaa kitu ambacho walikiita ChatGPT. Kwa muonekano wa mwanadamu, platform yetu utaiona hii kuwa ni kitu kizuri ambacho kinakusaidia kutatua matatizo na kujibu maswali mazito tena magumu. Hii ni nini? Hii robot si moja ama si mbili. Usayansi tunaamini lazima itakuwa upole sana, ila haya ni mambo yanayoandaliwa ikiwa ni chini kwa chini, ila yanaandaliwa kwa uzito mkubwa sana. Yanaandaliwa ili kufanya maangamizi kwa uhai wa mwanadamu. Hii platform nitakueleza hapo ina asili gani kwa mwanadamu. Hii ni kitu ambacho kimeundwa na kuwekewa memories na akili ambazo kitakuwa kinakumbuka makosa yote yaliyofanywa na mwanadamu ama mwanadamu yeyote ambaye amewahi kuwepo katika hii dunia. Pia itakuwa na uwezo wa kutoa maagizo na kutoa masuluhisho kwa vitu vigumu, hata kukushauri wewe kufanya mambo mazuri, hii itakuwa inakushauri. Hii si kitu ambacho kitakuwa kinakuwa controlled na remote ama kitakuwa kinakuwa controlled na mtu fulani. Itawekewa akili na mwongozo kama mwanadamu na itafanya kazi kwa akili zake na kwa utafiti wake kama mwanadamu tu wa kawaida.
Ila yaaminika AI na hizi zingine zote, moja tu itakuwa na uwezo wa kufikiria zaidi ya watu 5,000 mahiri sana. Watu wenye zaidi ya IQ ya 100 waunganishwe zaidi ya watu 5,000, hiyo itengenezwe artificial intelligence. Hii itakuwa itasimama kama mkufunzi mkubwa na itakuwa inatenda mambo makubwa ya kufunza na kukuimarisha wewe ili usonge na kuwa na maisha bora zaidi. Hii mpango imeanza kuandaliwa kutokea kule maeneo ya Mexico, ikaandaliwa United States of America, ikaandaliwa Uchina na ikaandaliwa kutoka Japan na India. Ila kwa hizi zote ambazo zinaaminika kuwa mababe kabisa ambazo zimeandaa AI na kutengeneza platform ya Meta AI ambayo inaingia kwa kila simu ya mmoja wenu katika Facebook, imeandaliwa na nchi mbili ambazo ni United States of America na China. Hii AI ni jambo ambalo ukilitazama kwa vizuri linaleta maangamizi kwa mwanadamu. Vile vile inaandaa mwisho wa mwanadamu. Hii dunia tunayoishi wakati mmoja, kama hivi vitu vitaendelea kutengenezwa jinsi ambavyo vinavyotengenezwa hivi sasa, mwanadamu anaelekea kufika mwisho. Dunia inaelekea kuisha. AI saa hii hivi jinsi ambavyo tunavyoongea imemiliki na kushika simu ya kila mmoja. Inajua nguvu zako za kiuchumi, nusra yako wewe kuishi, hatima yako na pia your age na vitu muhimu sana ambavyo wewe ulivyo navyo. AI ukitaka kuiuliza swali lolote haiwezi kushindwa. Juzi nimegundua kwamba Meta AI ni kitu kilicho na umaarufu mkubwa, ila kwa utafiti wangu na kwa kuiuliza maswali mazito, nilipata nimeuliza maswali ambayo haikuwa na uwezo wa kujibu. Nimefunza AI baadhi ya mambo mazito na baadhi ya mambo ambayo haikuwa inajua. Baada ya kuiuliza maswali kushindwa, basi nami nikaifunza, nilijifunza kitu kimoja hapo. Meta AI ni mahiri sana. Japokuwa nilifunza, hiyo haikuwahi julikana na mwanadamu yeyote. Hata ningewahi muuliza mwanadamu yeyote swali kama hilo, hangewahi nijibu. Ila mambo ambayo ilinieleza ni makubwa sana jinsi ambavyo hata siwezi kuvisimulia hapa mwanzo, itakuwa tu ni kumaliza muda tu kawaida. Ila hii platform ni kitu kilicho mahiri sana na kitakuja kuwa mkufunzi wa watu wengi. Nyinyi mwalitafakari aje hili? Walimu, madaktari, kazi inaelekea kuisha. Juzi nimesikiza mojawapo ya interview ya watu mabwenyenye sana duniani ambayo ilikuwa ikieleza kwamba huyu aliyeiandaa AI walikuwa wakiongea na mtu bwenyenye sana anayeitwa Elon Musk. Sikiliza hii simulizi.
What knowledge or skills will be useful to master the future? Do you have any advice for young professionals who want to pursue a career in AI? Young professionals. I don't think we will have professionals on AI in the future. Well, I worry a lot about, people worry about jobs, but I worry about education. All the education systems The things we teach our kids, the way we teach our kids, are mainly designed for the industrial period. And I'm sure the machine will be much clever than human beings in the future.
Machine will be much clever than human being in the future.
How can human being do better? Wiser? So how can we be human beings to be wiser or smarter? I think that we should change the way of education, change the things, because in the past we focused a lot about remember things. Computer can remember better than you are. We want to calculate faster, computer can calculate much faster. We want to run faster, computer can run much faster than you are.
Kuna kitu amesema, people worry about jobs, but I worry about education. Hapo nikajiuliza, you worry about education. Yes, watu wamesoma. Then ukisoma utapata nini? Intelligence, AI and all robots are more wiser than human beings. Jinsi ambavyo amesimulia mwenyewe, ila amesahau kwamba education tunasoma ili tupate jobs. Sasa jobs haziko. AI na other robots, they are doing jobs. Education itakusaidia nini? Akili mingi huondoa maarifa. Maarifa mengi na akili mingi humwangamiza mwanadamu. Juzi nikajiuliza kwamba hao watu hawaoni wanaharibu kazi ya wengi, si walimu, si madaktari, si madereva, kila mtu mpaka sasa kuna magari ambayo yanajiendesha, najua rules za barabarani. Hao watu wanaangamiza dunia. Pia wanajeshi, hizi robots hazina gharama na ziko na ujuzi mara 200 ama mara 5,000 ya mwanajeshi. Basi dunia inaelekea kujiangamiza yenyewe. Teknolojia ya mwanadamu itamwangamiza mwanadamu. Pia wamesahau kwamba burudani ambao watu wameandikwa ili kuwapa burudani kama kucheza mpira, kama kutazama filamu za kupigana kama wrestling. Hauoni kwamba wanaharibu hizo kazi kwa sababu wrestling kutaingiwa na marobot. Nikuulize, je, wewe unaweza pigana na robot? Unaweza pigana na machuma? Kama unaweza ukapigana nayo ni sawa, na ujaribu hili. Yote ambayo yako mahali kuna ukuta, jaribu kupiga ukuta ngumi na nguvu zako zote. Hiyo ndio itakaa kama kumpiga robot ngumu. Na pia jaribu kuruka zile mateka ambazo unaruka kwa chuma, ndio uone kwamba hii hauwezi ukapambana nayo. Hiyo inakugonga moja. Wacha Islamu mnaona za uongo, unarokotwa mbali, unagongwa moja, unasimamia pasikojulikana. Basi mwanadamu anajiangamiza. Juzi nimesikiliza simulizi lake Elon Musk, bilionea namba 1 duniani, akisema kwamba si lazima usome sana, si lazima uwe na maarifa mengi, kwani mabwenyenye wakubwa duniani hawana masomo vile, lakini ukiwaangalia ni watu wanakaa wasomi, ila hawana masomo vile. Nikashindwa mbona akalisema hili na wanatengeneza vitu ambazo ni mahiri. Sikiliza hili lingine lake Elon Musk.
No need even to have a college degree at all, or even high school. I mean, if somebody graduated from a great university, that may be an indication that they will be capable of great things, but it's not necessarily the case. If you look at, say, people like Bill Gates or Larry Ellison, Steve Jobs, these guys didn't graduate from college.
Dropouts, yeah.
But if you had a chance to hire them, of course, that would be a good idea.
Yeah. Okay.
Life Philosophy Story.
Basi AI na mpango yao ya kirobot ya mabwenyenye inaelekea kumaliza hatima ya mwanadamu duniani. Niamini tu hii vitu ni hatari. Hatima ya mwanadamu inaelekea kuisha kwa kutumia marobot. Marobot zitakuwa na nguvu na ishinde wanadamu mpaka wale walioitengeneza. Nikukumbushe tu historia ya robots. Naaminika ilianza kutengenezwa mwaka wa 1945 kule India na mtu ambaye alikuwa akiitwa George Devol, ambaye alikuwa ni daktari mmoja kule upande wa India. Na mtu huyu alikuwa na shauku la kutengeneza kitu ambacho kingekuwa kama yeye mwenyewe. Na mtu huyu alitamani sana kutengeneza robot. Basi akaanzisha huu mpango. Teknolojia na wanasayansi jinsi ambavyo inasonga, wameamua mpaka sasa kuna AI, Artificial Intelligence. Niamini hii ni hatari kwa asili ya mwanadamu. Life Philosophy Story. Kuna simulizi ambalo nilishaliandaa na kuelezea kuhusu atomic bombs, atomic nucleus. Mwanadamu kuandaa hii robot. Siku moja nimesikia Elon Musk akisema, niamini AI is more better than atomic bombs. Hilo litafute katika baadhi ya masimulizi yake Elon Musk. Utapata anasema kwamba AI ni hatari na inaweza ikafanya maangamizi kuliko nuclear bombs. Si mnajua tu nuclear bombs zisizopita 130 zina uwezo wa kuipiga dunia na kuangamiza iwapo zitapigwa katika pande tofauti tofauti za dunia. Atomic nucleus 130 zinatosha kumaliza uhai wa mwanadamu. Kisha unasikia AI is more better than those nuclear bombs. Na saa hii Amerika imiliki zaidi ya ma nuclear bombs 1,000. Israel imemiliki zaidi ya ma atoms bombs 500. Russia imemiliki pia zaidi ya 1,000. China ambayo ninaaminika nuclear bombs za huko ndio za hali ya juu sana, ndio za teknolojia ya juu na zinaweza zikafanya maangamizi makubwa kuliko hizi zingine, na huko zimehifadhiwa zipitazo 250. Nikukumbushe tu atomic bombs 130 kuna uwezo wa kupiga na kuangamiza dunia na vyote viishipo humo vife. Basi na saa hii hizo makombora zote zipo. Nikajiuliza, je, kauzi moja akaamua kuipiga na kuishambulia dunia kutumia nuclear atoms itakuwaje? Kama madhara ya kombora moja tu ambayo iliangushwa kule Hiroshima na ingine kuangushwa kule Nagasaki, Japan mwaka 1945 ilisababisha maafa makubwa na ikasababisha madhara ambayo yako mpaka siku ya leo. Kule Hiroshima Agasti 6 kulianguka kiama kwa kombora lililoshuka na kudondoka kwa ajili ya kuja kufanya maangamizi. Basi na hiyo ilikuwa ni moja tu ya atom ambayo ilitumika. Na je, sasa jinsi ambavyo zilivyo mingi na wakaamua kushambulia kila tofauti tofauti ya nchi, kutakuwaje? Basi mwanadamu anajichimbia kaburi. Life Philosophy Story. Umoja wa Kimataifa umejaribu kuandaa maktaba na mikakati ya kupiga marufuku hii, ila manchi ambazo ni mababe vimekuwa na kiburi kwa kudhani kwamba kama si tutaharibu yetu, nchi ingine isiharibu, je, kutakuwaje? Ila inapoelekea dunia, mwanadamu anajichimbia kaburi. AI ni hatari. Kiongozi yote wa nchi, msimamizi wa nchi yetu, ama msimamizi wa nchi yote ambao pengine utapata nafasi ya kulisikiliza hii simulizi, AI ama this robot usikubali ingie katika nchi. Mwanzo ikiingia, hatari imeingia. Pia kumbuka hizi vitu ziko na ushauri mkubwa. Kenya yetu, tatizo lote likitokea, Umoja wa Kimataifa na nchi kubwa kubwa zitaleta AI kutatua baadhi ya mambo ambayo yatakuwa yamekuwa raised. Hapo madaktari watapoteza kazi kwa sababu this AI is more intelligent. Mwanzo itakuwa inafanya mambo makubwa, itakuwa inatibu zaidi kuliko madaktari tunaowajua. Walimu, this AI inafunza mengi ambayo hata nyinyi hamwezi mkazijua. Kwa kukusanya walimu 5,000, that is one AI system. Na maana walimu mnaenda kupoteza kazi. Hamuoni kwamba dunia inaelekea kupiga mwamba? Dunia inaelekea mwisho. Hapo ndipo ninalolitia shahada kwa kusema ujio wa mpinga Kristo upo karibu. Mwanzo haya mambo ni mambo yanayoandaliwa kwa siri, tena chini chini, ila kwa uhakika, yaani slow but sure. Hofu inakuja kwa kujua AI ni hatari na mwanadamu ameitengeneza. Hofu ingine inakuja kuwa AI haikui controlled na mwanadamu ama remote ama mtu yeyote, ila inajicontrol. Mtaiona pengine hii itachelewa kukuja kwa kuchelewa na usayansi uwe polepole. Hapo ni kufungue macho, hii haitachelewa. Hata kwa nchi yetu ipo karibu. Hii itafanyika aje? Unaona jinsi ambavyo mnavyoshangazwa, jinsi ambavyo masimu na magari yametengenezwa. Basi AI inatengenezwa vivyo hivyo kwa haraka. Ila sasa hiyo inatengenezwa kwa haraka mno. Tuseme mimi hapa nitengeneze AI moja. Hii AI itakuwa na ujuzi ambao nitakuwa nao. Basi nayo itatengeneza mwingine, mimi nikiendelea kutengeneza ingine. Na hiyo itakayotengenezwa ingine, itaendelea kutengeneza ingine. Na hiyo iendelee kutengeneza ingine, na hii niliitengeneza mimi iendelee kutengeneza. Basi itatengeneza hii, itengeneze hii, zote mbili zitengeneze zingine nne, nne zitengeneze zingine nane kwa huu muda muda tu. Baada ya wiki moja, unaona kutakuwaje? Baada ya mwezi moja, baada ya nusu mwaka, kisha baada ya mwaka, kutakuwaje? Dunia inaelekea mahali ambapo mwanadamu anajichimbia kaburi, bado angali hai. Kaburi ya mwanadamu imeanza kufunguka. Saa hii yapo magari ambayo yanajiendesha yenyewe. Dunia inaelekea pabaya. Nchi yetu ya Kenya, dunia inakapoelekea, oh, inaelekea kwa hali ya hatari sana. Mwanadamu anaenda kupoteza kazi, mwanadamu anaenda kuangamizwa. Nikukumbushe tu hii AI ikikuja na ikitaka kuingia Kenya, hakuna atakaye jaribu kuipinga. Mkileta wanajeshi pengine na mapolisi kuiangusha, nikukumbushe tu, Upande wa vita, AI moja iko na uwezo wa kufanya maangamizi makubwa sana. Ikishuka tu hivi kwa kambi la wanajeshi, watu zaidi ya 1,000 wanavunjavunjwa. Na hii ukumbuke, haichoki, hii si mwanadamu, na iko na ujuzi na nguvu. Moja tu, AI moja ishuke kwa kambi la wanajeshi, wanajeshi wanavunjavunjwa. Ukitaka kuamini hili, tembelea tovuti ya Robot Literature. Utapata sinema moja ambayo inaelezea kuhusu robot. Hiyo sinema inakufunza mengi kuhusu robot, kwamba robot ni kitu ambacho hakichoki. Na sasa hiyo si moja ambayo itakuja, itakuja mamia na mamia. Utajiuliza, binadamu anafanya nini hili? Binadamu ataanzisha kitu ambacho atashindwa kukimaliza. Nchi yetu inaelekea pabaya, dunia inaelekea pabaya. Haya yote yametoka wapi? Kuna jambo la siri sana ambalo limehifadhiwa katika nchi ya Amerika kwamba kuna sehemu ambazo zimetengwa ma aliens ambazo zinaendelesha teknolojia. Alien inaaminika akili yake iko one century mbele yetu. Ina maana jinsi ambavyo unavyofikiria wewe, unafikiria miaka 100 nyuma jinsi ambavyo this ilifikiria. Ina maana jinsi ambavyo itakavyofikiria leo, yule ambaye atakayekuwa baada ya miaka 100 ndivyo atakavyofikiria. Aliens zinaendelesha teknolojia. Teknolojia ndiyo ni sawa, ni mzuri, ila inaleta maangamizi kwa mwanadamu. Life Philosophy Story. Uzuri sisi Wakenya tulipo, hatuna muda wa kufikiri na kutatua mambo ambayo yatatuangamiza. Sisi tunafyatua na kuchimbua ugali kwa sahani, tunaifinya mpaka inagawanywa kati ya maji na unga. Hatuna muda wa kufikiri mambo ambayo yanaleta kiama cha kutuangamiza. Ina maana sisi hatuwezi tukanyosheana vidole, ila tafiti za sayansi, na kwa sababu kila mtu anataka kuwa bora, lazima tutajiingiza kwa AI. Zile nchi kubwa kubwa kama Amerika, nilisikiza speech moja yake Donald Trump akisema hataki mtu yeyote wa hizi nchi ambazo ni maskini aishi kule Amerika. Ili uishi Amerika, lazima nchi yako iwe mojawapo ya nchi zilizo na teknolojia ya juu. Nchi yetu ya Kenya kama haitajisajili hapo kwa AI, basi hatutapata msaada kutoka kwa baadhi ya vitu vikubwa kama Umoja wa Kimataifa, kama Msalaba Mwekundu, Shirika la Afya Duniani. Hatutapata. Ina maana sisi pia lazima tutajisajili AI iingie nchi yetu, na hii AI inaleta kiama. Dunia inaandaliwa kwa kumkaribisha mpinga Kristo. Si mnajua siku za mwisho zitakapoelekea, Mpinga Kristo atakuja na atasema, kama hautamuita Mungu basi utauawa. Dunia sasa inaenda kuwa ya marobot, haitakuwa tena ya mwanadamu. Wanadamu wote wataangamia na dunia iwe ya marobot. Simulizi la Masihi Dajjal, hiyo ni simulizi lingine la The Philosophy Story. Ila hili leo, robot ni hatari na dunia haitakuwa tena ya watu, itakuwa ya marobot. Life Philosophy Story. Huu muda ambao wenzetu wana waste kwa kufikiria mambo ya kuleta kiama na mambo ya kuangamiza, sisi tunatumia huo muda kuvuruta usingizi sawasawa na kujiburudisha tu. Hii IQ ambayo wenzetu wamepewa ya kuleta kiama, ya kufikirika mpaka kutengeneza vitu vya kuangamiza dunia. Mungu ametubariki sisi na kaakili kadogo tu ya kufikiria mambo ya kujiburudisha. Wanasemanga akili mingi huondoa maarifa. Sasa hapa akili mingi na maarifa mengi huangamiza mwanadamu. Mwanadamu, nirudie tena, anajichimbia kaburi ye mwenyewe. Waingereza wanataka kuchimbia mpaka Waafrika makaburi. Juzi nimesikia Bill Gates, baadhi ya watu mabilionea duniani, wakiwa katika kikao cha watu 50 matajiri sana. Kikao hiki walikaa kuzungumza na kujadili kwa kusema dunia imechoka kwa kubeba watu. Na wakasema watu ambao wanachosha dunia ni watu maskini. Na wakataja baadhi ya nchi ambazo wanaamini ndizo zimebeba watu ambao wanachosha dunia. Basi wakasema watatafuta namna ya kufanya dunia iwe rahisi, isichoke kubeba watu. Mimi nikajiuliza, walijuaje dunia imechoka na muumbaji bado anatulinda, yeye ndiye anayeamua yote. Ila sayansi ya mwanadamu, nikukumbushe tena, itamwangamiza mwanadamu. Kwa kutengeneza AI ni rahisi sana kuangamiza dunia. Kama nchi husika itajaribu kupinga, wanashusha AI tano tu zinatosha kufanya maangamizi makubwa. Pia wanajeshi wakijaribu kuivamia kwa kutumia pengine makombora ama marisasi, hii ni machuma, kuiharibu ni ngumu sana, na ina uwezo wa kujisimamia kama mwanadamu jinsi ambavyo ana uwezo wa kujisimamia. Hatari inakuja duniani. Elon Musk ametetea Waafrika kiasi kikubwa sana kwa kusema kwamba hii AI imeumbwa kwa sababu ya kuangamiza Waafrika. Siku moja Donald Trump alisema kwamba hataki Mwafrika yeyote apatikane Amerika. Ndipo Elon Musk akapelekwa katika interview na kuulizwa, je, huu mpango wa Donald Trump ukifanikiwa kutakuwaje? Akasema pengine atahama kutoka huko ama atarudi alikoanzia kule South Africa na kuendelesha baadhi ya mambo ambayo itainua Afrika. Kisha alimtishia Donald Trump kwa kumwambia tu, wacha aanze tu, basi Amerika kutawaka moto. Elon Musk aliitishia Amerika kwa kusema, Donald Trump wacha tu ajaribu tu kwenda kinyume na Waafrika walioko Amerika, basi naye ataresist. Na nikukumbushe tu, fahari wawili wakipigana, nyasi ndio huumia. Basi pengine kama vita kati ya Afrika na bara la Amerika itaanza furugu, basi sisi ndio tutaumia. Ila uzuri wetu sisi hatuna akili ya kufikiria mambo ya kutuletea kiama. Haya yote hayata make sense ninavyoeleza kama hamtaamini ninachokisema. Chenye nitamalizia kwa kusema AI, ChatGPT, robots na hizi vitu zote, they are evils and they are providing to an end of human being. They are bringing suffering, pain and evil to human being. Namaanisha hivi vitu vyote vinaleta gharama, maangamizi na mambo makubwa mabaya. Ukifanikiwa kukutana na serikali kuu na pengine kama umesikiliza hii simulizi, ni radhi kwamba ambia mwenzako alisikilize na alichochee kwa mwingine, mwingine pia asikilize, at least tuone kama tunaweza jaribu kujitenga na AI. Lakini hii mpango inaandaliwa polepole, kwa hivyo kuepuka nayo ni vigumu. Kifo kipo karibu na kifo chetu kitakuja kabla ya siku zetu, na kinaandaliwa na mwanadamu. These things are evil. Niwakumbushe tu na niwahimize kuwa ni bora kuwa mjinga, kuwa nchi isiyo na teknolojia ya juu, bali tuishi na amani, kuliko kujifanya sisi ndio tunaelewa, tujiangamize wenyewe kwa wenyewe. Namaanisha ni heri kuonekana mjinga bali uishi kwa amani kuliko kuonekana mwerevu na utayarishe kiama. Tembelea tovuti ya Robert Tichiracha, itakufunza mengi. Tembelea tovuti ya Hipakucha Stories, kumeandikwa hadithi mingi kuhusu haya mambo. Pia nakuomba uamini haya mambo ni maovu, niamini tu, na kabla hujaamini haya mambo, huwe umetembelea haya mambo kisha uamini. Pia kabla hujaniuliza mbona uamini, jiulize imani ni nini? Mimi naitwa Patrick Mungei. Life Philosophy Story.